NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo ni siku ya mazingira. Katika haya maonyesho yetu ya sita ya madini ambayo tumekuwa tukifanya katika mkoa wetu wa Geita. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira ambao wamewaleta na wadau wengine kama vile mkemia mkuu wa serikali, STAMICO na Wizara ya Afya katika kutoa elimu juu ya afya ya jamii na utunzaji wa mazingira katika mkoa wetu wa Geita. Nawashukuruni sana kwa kuletea wadau hawa kuja kuelimisha jamii yetu. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwenu ninyi wote mliokuja kukusanyika hapa kwa kutenga muda wenu kuja kushiriki elimu na kuhudhuria mafunzo haya yenye lengo la kuboresha utendaji wenu wa kazi katika kutunza mazingira na haswa matumizi ya zebaki kwa maeneo yetu ya wachimbaji. Ndugu zangu wachimbaji wadogo, ninafahamu wazi kwamba katika shughuli zetu hizi zote ambazo tumekuwa tukizifanya huko kama wachimbaji wadogo, udongo wenye rutuba na makazi ya jamii zinazozunguka maeneo haya, tunaweza tukawa tunapata changamoto ambazo zinakuwa zikitokea. Mafunzo haya yamekuja katika wakati mwafaka, mkizingatia ya kuwa ongezeko la wachimbaji wadogo nchini linakwenda sambamba na ongezeko la uharibifu wa mazingira na matumizi ya kemikali za zebaki, hali ambayo inaweza kupeleka kuwepo kwa athari katika afya ya jamii na uharibifu wa mifumo ya ikolojia iwapo tahadhari hazitachukuliwa katika upangaji na utekelezaji wa matumizi endelevu ya zebaki. Kwa hiyo tunapenda kuchukua tahadhari kabla ya athari kutokea. Aidha, ili kukidhi matakwa ya serikali katika kufanikisha azima ya kupunguza uchafuzi utokanao na matumizi endelevu ya rasilimali za maji, udongo na afya za jamii. Lakini pia kemikali hizi zimekuwa zikienda kusababisha hata mifugo yetu ambayo tunafuga katika jamii zetu kule, wanapokunywa maji yale pamoja na kula nyasi ambazo zimekwenda zimeathiriwa na kemikali zile ambazo zinapatikana katika uchenjuaji wa madini, mara nyingi ng'ombe wetu na mifugo wetu wengi wanapoteza maisha. Kwa hiyo niwashukuru sana NEMC ambao mmeamua kuja na mpango huu wa kuja kutoa japo elimu kwamba tukifika mahala sisi watumiaji wa kemikali hizi katika shughuli zetu za uchimbaji tukaenda tukazingatia maelekezo na pengine kupata elimu ya kwenda kupata matumizi mbadala ya kemikali zingine ambazo hazina athari kubwa na vitu vingine, tunaweza tukawa tumeokoa hata maisha ya binadamu wanaokaa katika mazingira haya. Lakini sambamba na hilo, tukienda hata kwenye utumiaji wa miti katika kuchimba. Leo mkoa wetu na wilaya yetu ya Geita, huko nyuma tulikuwa na utajiri mkubwa wa miti, lakini ukienda kwenye mazingira yaliyo mengi na kwenye maeneo makubwa sasa unakuta miti inakatwa sana kwa ajili ya kwenda kuwa sehemu ya kutumia katika uchimbaji wetu. Ni jukumu la Wizara ya Mazingira ambayo kupitia hata NEMC na wadau wengine, nimesikia hapa kutakuwepo na watu wa TFS. Maana yake kuongeza bidii ya kutoa elimu kwa wachimbaji ambao mmepata fursa na wadau mbalimbali mliokuja hapa kuendelea kueleza madhara ambayo tunaweza tukayapata Pindi tunapokuwa tunatumia miti na kutumia kemikali zile kama tulivyozisema, zile zinazoweza kuleta athari kubwa na kutupelekea kwenda kupoteza hata ikolojia ambayo tunakuwa tumeipata kutokana na mazingira. Hii ndio lengo la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba serikali kupitia Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira linaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.